Hebu cheza ufurahi kama songi limekolea. Mugongo inama baby.
Kushikite.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwei ni museo mavinda onthe andu makwa Mutomo mwĩaseo mwĩaseo ingi na ingi na ingi na ingi na ingi. Nye niwite muyo muno muyo muno niva nundu ni musyi cha mwisi nakitwa va vakuvi kanziku konye ni chao nye ni musyi na nimundekea ninene ya Kiswahili nundu tena ni ba nikana maiwe kinoto unena sawa. Namrudishia Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii, na nitaongea kwa upesi nikisema congratulations Mheshimiwa Charity Ngilu. Tumeona kazi ambayo ya maendeleo umeifanya. Sisi tumekuwa tukikagua miradi ya maendeleo katika eneo letu la Ukambani. Kutoka Makueni Kibwana amefanya kazi, Machakos jana na leo tuko Kitui, kwa sababu wananchi wanataka maendeleo. Jana vile Kibwana amesema, tulikuwa mkutano wa muungano pamoja na NARC, NDC yao na yatu yangu ya maendeleo Chap Chap itakuwepo. Na mmeona niko na senator wa maendeleo Chap Chap Wilfred Namumati ambaye alungele nesa, mnaona anajua kazi, ambayo tutaweza kusonga naye katika Azimio. Ningependa kusema point kadhaa. Point ya kwanza ni kwamba sisi tukiwa hapa tuko katika eneo ambalo limesahaulika kwa muda mrefu. South Kitui constituency hii haijakuwa na barabara ya lami, wacha hii imejengwa juzi. Kwa county kwa constituency nyingi katika nchi yetu ya Kenya utakuta kwamba zina barabara za lami katikati, lakini South Kitui imekuwa imeachwa kwa muda mrefu. Sasa tuko na lami, lakini tunataka lami sasa ziingie huku katikati, zikate kila mahali. Tunataka siasa za maendeleo, sio siasa za mdomo. Ndio tukasema tuungane na Azimio ndio tuweze kusonga mbele. Na wageni wetu wakiwa hapa, Peter Kenneth, Oparanya, wengine wanajua, Edwin Sifuna na wengine wote, mnajua kwamba sisi hapa tunapenda maendeleo. Sisi hatuiti mkutano kuongea tu, tunazindua maendeleo kwanza, alafu ndio tunakuja kufanya siasa. Ndio unaona hawa wamepata certificate. Jambo la pili, mimi namsikiza kwa makini. Mimi nilipata bahati nikaenda kula Lagos, Nigeria, nikatunukiwa shahada kuwa the best governor in Africa kwa kufanya kazi. Nikiwa kule Nigeria kwa mkutano, nilikutana na viongozi wengi sana huko. Nikakutana na wakuu wa biashara huko Nigeria. Wakaniambia story. Na hii story ikaniguza kwa sababu mimi nimetoka hapa Mutomo. Nikaambiwa ya kwamba kuna tajiri mmoja ule the richest man in Africa anaitwa Dangote. Alikuja hapa akaamua anataka kuweka factory hapa Mutomo, hapa Kanziko, aweke 60 billion shillings. 60 billion shillings ndio aandike watu kufika karibu watu 50,000. Ikuwe hapa kuna mtu, kila mtu kwa kazini, na kila nyumba upande wa South Kitui kila mtu yuko na pesa kwa mfuko. Na atengeneze barabara, hata afungue barabara ya kutoka hapa kupitia Hola mpaka Malindi, ndio simiti kuu inapita pande hiyo. Wakati alipofanya hivyo akasema atakuja kuinvest hapa Kenya. Alipokuja hapa waliniambia, na mimi nataka kumuuliza naibu wa rais William Ruto afafanue, kwa sababu niliambiwa kule Nigeria na nimeambiwa hapa ya kwamba William Ruto, na atuambie kama ni ukweli, alimuitisha hongo, rushwa, ati hiyo kampuni yake achukue 30% ikuwe pia ya Ruto ndio akubaliwe kuja hapa Kenya. Dangote akasema hajaiona ufisadi kama huo katika bara la Afrika. Anaitishwa na deputy president pesa ndio akuje aekeze ndio watu wapate pesa. Na muomba William Ruto atuambie, kwa sababu hapa kuna vijana hawana kazi.
Kuna akina mama hawana pesa kwa mfuko, wamekaa na watoto wamesomesha, hawana kazi, si ndio? Na kama wewe ulifukuza Dangote mpaka nikaenda Nigeria wakaniambia hivyo, naomba William Ruto utufafanulie. Tunajua kwamba umeitwa mfisadi, lakini hiyo imezidi bana. Hiyo imezidi. Hiyo tamaa is too much. It's too much. Kwani unataka pesa ngapi? Kwa hivyo mkiwa hapa bila kazi, mjue ya kwamba ile kazi mngepata hivi sasa ilienda na ufisadi wa William Ruto. Ndio tunateseka hapa Mutomo tukichomwa na jua. Mweko kengwa. Mweko kengwa. Ni mwewe ndumakwa. Mwewe ndumakwa. Jana nikiwa kule katika NDC niliuliza hivi. Sisi tuliletewa Ruto ni Uhuru Kenyatta. Wakati wanaunda serikali walikuwa hapa wamevaa tai nyekundu, wameshikana mkono, ungefikiri ni bwana na bibi wakiunda serikali. Uhuru akasema yangu 10, jameni ndugu zanguni, na yake 10. Lakini wakati Uhuru alimsoma kidogo akasema ai, hapa iko shida. Baba nzoka. Akasema hezi achia Kenya huyu. Niliuliza Uhuru atuambie ni nini aliona mbaya sana ya huyu, walikuwa wanashikana mkono, sasa hataki kumuona. Kwa sababu mimi simjui Ruto vile Uhuru anamjua. Wewe unamjua Ruto kuliko Uhuru? Wewe unamjua Ruto kuliko Uhuru? Na kama Uhuru amemkataa na ndio anamjua alikuwa anapanga serikali, wewe utamkubali namna gani? Na isitoshe, Daniel Toroitich Arap Moi, hayati rais wa pili wa Kenya, ndio alifunza Ruto, akamsomesha, akamchukua kama mtoto wake, akampeleka shule, hata siasa akamuingiza, akaunda kitu inaitwa YK92 ya pesa ya KANU, akamjenga, akamfanya akaingia mpaka waziri. Huyo William Ruto akatengenezwa na Daniel Arap Moi. Wakati Moi alikuwa ameugua pale katika mwisho akiaga dunia, Ruto alienda kumtembelea Moi akasema milango ifungwe, hataki kuona huyo mtu na macho yake, kwa sababu alisema huyu ni sumu. Moi akamkataa, na Moi ndio amemlea. Raila Odinga alimleta Pentagon, wakakuwa kwa Pentagon na Charity Ngilu na wengine. Raila akamuingiza kwa serikali, alafu Raila akasema hapa iko sumu. Amekataliwa ni Uhuru Kenyatta ambaye wamefanya kazi wanajuana hivi hivi. Amekataliwa na Moi aliyemlea akamsomesha tamwana amulea asendikwa mundu usina kao kama dikoni makwa. Alewa ni Raila nenu ba Mutomo mwasaniwe. Nimukwitikila mundu kule wanala mwisi. Nimukwitikila sumu uke ba Mutomo. Nimwalea kwa munini mwalea. Nimwalea. Nimwalea. Mbaye ya Mukamba tia kwete wa mundu wa sumu. Mbaye ya Mukamba ni asiaiye tigowe. Ti kwenda kwetewa. Kindu kingi neno mutabia mateti nena muno. President wa mbe wa Kenya ai mumo. Wakele kabila iba Kalenjin tigo. Wakatatu kabila iba. Wakana kabila iba. Mwendo tunga Kalenjin ingi. Amwaito no masia iye kabila ingi no sia. Tenda tunenge Raila Amolo yume bau ithi kwa bandu bangi ni kana icho kibako akamba. Nanye ni tayari. Na kibwana ni tayari. Tiwe tuto ya kama beni wewe andu makwa. Mwisho nikimalizia nikusema hivi. Mimi napenda maendeleo. Na sisi hapa tufanya maendeleo. Nilikuwa naongea na huyu kijana anaitwa Mumo King, akaniambia ile development anafanya, na ukaniambia unaitisha kiti, itisha kiti. Mimi napenda watu wa maendeleo. Kwa sababu nyinyi hamwezi kula stories, mwenda pesa mfuko tiwe. Na kuna watu wajui maendeleo. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nikimalizia nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Hawa hataki nikitoboa, acha niache. Nitoboe nisitoboe? Nimwisi kana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni mwendetu neyika nethe yakwa ni mwendete muno. Nwisi Kalonzo ta mutongo iwe ndesi maendeleo. Nundu.
Nigo kuma nyina lika serikalini ya Masaku nithowete ambulances, ngaka malelu, ngaka sivitali, ngenza kiwu ila borehole ila sito isima ino maana 690, ngaka dams, ngaketi andu mali Masaku sya maendeleo. Ona vai muthenya onomwe Kalonzo waetikila kana akoka kuona maendeleo mekitwe Masaku. Ndisi kana Kibwana aiwa Kibwana konga manu wakuone tafadhali ndwaje ukana Kalonzo au kakuona miradi ila wikite factory wakite sindu wikite Makueni. Asema ni wokio kio tukwatebo ndamuona babe Kikotech Kenya wathi kuya kwa Oparanya manena wa Kikotech bayenu matokire ba Kikotech. Nenda kukulia Charity Ngilu, Charity Ngilu madam Kalonzo ao ka Kikotech auka ada auka kusisa mradi wa kiwo auka sibitale ndauka nyela naye msemaji wa serikali ni mutavye sanzu kama magwa Kalonzo vice president, Raila e prime minister. Raila oka ofisini wa Muthaura akathela mesa akasia lelo walea kwako kuma Kisumu kuthi Bondo kuya kwa Kisumu ndio ofisini aka akiwa malelo Lake Victoria Basin yakwa bakwa damu ya kiwu mafactory makwa kuya Nyanza. Kalonzo vice president ndakulio na kindu kimwe nililikana mwenzomo wokie aikulia mundu abutwe na mundu senda abutwe ni mukamba take ni mwangwata ukamba ndikwenda mundu akima tenda mundu achao wa maendeleo nitumwendete atondesi maendeleo wangwata ndo magwa ato yu Kenya wala yendete timu ya asante sana, umefanya kazi nzuri nututongwese nesa ibinda nibitie eka mutua nangi moselele maete maendeleo tukwate factory ya maundu angi kona nena nae nanena nesa tindino Azimio alami Azimio nimekuwa muyono na neno kile channel ukilie moko ile kile moko ile nesa. Nimesema asante wageni wakaribisha sana. Thank you very much na Mola awabariki. God bless you.
Asante sana mkunange hii Mheshimiwa Governor wa Masaku kwoko. Kunanga imoko.